Bado tukiwa tunamalizia, uzungumze kidogo mchezo wa leo. Aliyeko juu na aliyeko chini wanakutana. Mara ya mwisho kukutana timu za aina hii, Young Africans alipoteza dhidi ya EF. Leo anakwenda kukutana na aliyeko chini mwingine, Ruvu Shooting Stars. Itakuwa mechi ya namna gani?
Nilikuwa nataniana na mtu nasema da, Yanga sio katufanyie surprise nyingine, maana walio mkiani ndio wanaifunga Yanga. Leo ni Ruvu Shooting, lakini naona kama Yanga tunaipa nafasi kubwa ya kushinda hii mechi. Kwa nini naipa nafasi? Kwanza wana kikosi bora kuliko Ruvu Shooting. Lakini cha pili, Yanga tayari wameshapitia funzo la kupoteza mchezo dhidi ya timu ambayo iko mkiani, dhidi ya timu ambayo inaonekana inakwenda kuteremka daraja, ndio ikaenda kuwafunga wao. Na kama unakumbuka wakati tunazungumzia kuhusiana na zile unbeaten, nilisema sijui timu gani itaifunga Yanga, lakini lazima itafungwa. Na kweli wameenda kufungwa na mtu ambaye yuko mkiani. Ilikuwa mimi mwenyewe, hata mimi sikutarajia. Naweza kusema sote hatukutarajia. Lakini sasa vipi tena Ruvu Shooting wafunge Yanga wakati wanalijua hilo? Okay, kwenye mpira wanaweza wakasema, wanakwambia mende kaangusha kabati, maiti imemng'ang'ania mwoshaji. Haya yote yanawezekana, ni misemo iko huku na kwenye mpira pia ipo. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi nzuri, itakuwa ushindani, na bahati nzuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Imekuwa mechi ambazo hauwezi ukajua itakuwa vipi, kama ambavyo tumeona Simba na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji unaweza ukikutana timu nyingine hawawi wakali vile kama ulivyoona jana, na unaweza kukutana zingine wanafungwa mfululizo, lakini dhidi ya Simba wamekuwa tofauti. Kwa hiyo tunategemea pia kuiona Ruvu Shooting na yenyewe ikiwa tofauti. Huenda kama itafanya vizuri, Ruvu Shooting inaweza ikamrejesha Masau Bwire ambaye sasa hivi hadi maneno yamekauka, hana cha kusema, ameamua kuendelea shughuli yake ya ualimu, kawa mpole kabisa. Kwa hiyo kama itafanya vizuri leo Ruvu Shooting inaweza kumrejesha Masau Bwire ile ambaye tumekuwa tukimuona, lakini lazima itakuwa mechi ngumu.
Alizungumza jana mwalimu kwamba kwa mechi 10 hizi ambazo zimesalia hatutarajii na hatuna mpango wa kucheza vizuri zaidi ya kupata matokeo. Na kuna kutana na timu ambayo yote hayo yanawezekana. Ukiamua kupishana naye anaweza kuletea madhara makubwa. Kama wataamua kucheza hivi haiwezi kuwa athari kubwa kwa upande wao.
Yaani Ruvu Shooting wacheze open game na Yanga watapigwa 6. Lazima wawe na heshima kwa Yanga. Hicho ni cha kwanza. Unajua kati ya kitu nilikisema, nimekuwa nikikirudia mara nyingi, watu hawataki kukubali kama Yanga wana kikosi kizuri. Wana kikosi kizuri, wamethibitisha hapa nyumbani, wamekuwa mabingwa kombe ligi kuu bara, wamekuwa mabingwa kombe la shirikisho, lakini wamekwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa kuitoa timu kutoka Tunisia. Huo ni uthibitisho kwamba kikosi wanacho kizuri, kina wachezaji wazoefu, kina mchanganyiko wa vijana na wana kocha ambaye tayari ameshakaa naye muda mrefu sasa, ameshazoea na anajua nini akifanye. Kwa hiyo wakitaka wapishane na Yanga, I'm telling you, watafungwa bao 5-6. Lakini kama wataiheshimu Yanga, watatumia muda mwingi kudefense, wataipa nafasi Yanga icheze, lakini wazibe njia, wahakikishe mipira ya juu zile haipiti, wazuie sehemu ambazo wanajua Yanga wana ubora, halafu wao na wao wanafunguka kulingana na wakati kufanya mashambulizi ya kushtukiza ili waweze kupata mabao, na ikiwezekana wao waanze kupata mabao, kuwapa Yanga pressure wakati wanajaribu kusawazisha, wao wajaribu kuongeza. Lakini kama watasema Yanga waje na sisi tuje, mimi naamini kabisa watakuwa hatarini sana.
Nami nikushukuru sana.
Asante sana.
Nao ni Saleh Ali Jembe, mwandishi mkongwe na mchambuzi wa michezo hapa nchini Tanzania. Tumezungumza naye mengi, kubwa zaidi ni namna ambavyo tunautazama mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wa jana baina ya Dodoma Jiji dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini sasa tumemaliza kwa kuutazama mchezo wa hivi leo baina ya wananchi Dar es Salaam Young Africans na Ruvu Shooting Stars katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Haijawahi kuwa mechi rahisi wanapokutana timu za aina hii, lakini pia haijawahi kuwa mechi rahisi pale ambapo wanakutana aliyeko juu na aliyeko chini. Hayo yamethibitishwa na mwalimu Cedric Kaze katika mkutano na wanahabari wa maandalizi kuelekea kwenye mchezo husika. Sasa itakuwa mechi ya namna gani? Na nikukumbushe tu kwamba mara ya mwisho kupoteza Dar es Salaam Young Africans ilikuwa Novemba 29 mwaka 2022 pale ambapo walipoteza alama 3 kule Mbarali mkoani Mbeya dhidi ya Ihefu. Baada ya hapo wamecheza michezo 7 mfululizo na kufanikiwa kupata matokeo kwenye michezo yote 7. Leo ni mchezo wa 8. Kama watashinda wataifikia rekodi ya Azam FC ya kushinda michezo 8 mfululizo ambayo bodi ya ligi inaitambua hivyo kwenye msimu wa hivi sasa. Sasa itakuwa katika mazingira namna gani ni jambo ambalo wengi tunalisubiri. Mechi itaanza majira ya saa 1 za jioni pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Sasa baada ya dakika 90 kipi kitakuwa kimeonyesha ubora wa dakika zote 90 na yupi ambaye ataondoka akiwa na furaha zaidi baina ya walimu wote wawili? Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet Mipango. Salia nasi.